Na vile vile tumekuja mahali hapa ili tuweze kuomboleza na kiongozi wetu, tuweze kuomboleza na nabii wetu, tuweze kuomboleza na mtu wa watu, na pia tuweze kuomboleza na baba ya watoto. Tunatarajia wageni wengi sana siku ya leo. Naona waimbaji wengi wameweza kumiminika mahali hapa. Naona wachungaji, naona wanasiasa, na pia naona washirika vile vile, na pia naona marafiki wengi sana ambao wameweza kufika siku ya leo kwenye hii ukumbi kwa ajili ya kusimama na Prophet Kanyari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningependa kabla nimuite chairman wa kanisa, kama uko hapa na wewe ni mwimbaji wa nyimbo za mbinguni na za hapa duniani, naomba usimame kwa heshima ili tuweze kukaribisha kwa makofi. Kwa heshima kabisa. Kama wewe ni mwimbaji, simama tu kwa heshima tu mahali ulipo. Right, asante. Tuwapigie makofi mazuri. Asante sana. Haya, kunao wanasiasa wengine ambao wanatamani kusimama viti. Naomba kwa heshima, kama wewe ni mheshimiwa aidha mtarajiwa ama ambaye ako, usimame kwa heshima tu ili tukaweze kumpongeza kwa njia ya makofi. Waheshimiwa watu viongozi hao. Thank you very much. Haya, kuna kama wewe ni mtumishi, wewe ni pastor, naomba kwa heshima pia ukaweze kusimama. Tunaheshimu sana watumishi wa Mungu, tukaweze pia kukukaribisha kwenye njia ya makofi. Naomba kwa heshima kama wewe ni mtumishi. Alright, asante sana. Tupige makofi mazuri. In the house. Naomba kwa heshima baba yetu ukasimame tukakushangilie kwa heshima kabisa. Tumkaribishe kwa makofi jamani, tumpigie makofi. Asante sana our prophet. Thank you very much. Nikishafika hapo, naomba tukaweze kumkaribisha chairman wa kanisa ili akatupatie geography ya hapa, akatuambie tuko wapi, na itakuwa ni salama kabisa. Tumpigie makofi chairman wa kanisa anapofika hapa, na itakuwa ni jambo la maana kabisa. Thank you very much. Karibu chairman.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Ben, mimi ndio chairman huku. Na mwanzo ningetaka kwanza ku acknowledge mama yetu ndani ya nyumba, tunamheshimu. All protocols observed, na wasalimia mko wazima. Karibuni sana hapa. Hapa ni Salvation Healing Ministry. Lakini leo watu hawajakuja kanisani, tumekuja kuomboleza na nabii kwa sababu alimpoteza mama watoto wake ambaye ni Betty Bayo. Tunakaribisha kila mtu hapa. Let everyone feel at home akiwa hapa. If at all unahitaji any assistance, there are ushers ambao wamevaa reflectors hapa, waulize na wataweza kukuelekeza. Na nashukuru wale wanaendelea kuingia, naomba tukatulia ndio tuweze kuendelea, kwa sababu siku ya leo ni refu na tunatumai tutaimaliza vile Mungu amepanga. Kwa wale ambao ni wageni kabisa hapa, when it comes to call of nature, tuko na gents na tuko na ladies, na still tuko na room moja iko hapa. There is a small place here for the call of nature. Karibuni sana, na watu wasiondoke kwa sababu kuna mambo mengi nabii anataka kuongelea, kuna mambo mengi watu wamepanga kuongelea. Kwa wale tumekuwa nao kwa hii safari, tunawashukuru sana. Hakuna kitu tunaweza walipa nayo ila kuambia asante na Mungu atawabariki. Kwa wale waheshimiwa ambao wako hapa, nashukuru sana. It is not for granted that you are here. You Had things to do, but umeona ukuje uomboleze na Prophet Kanyari, na it is always said a friend in need is a friend indeed. Karibuni sana na tutaendelea kuongea zaidi. So kwa wale waheshimiwa wako hapa, mtu yote asiondoke. Tukimaliza nabii atakuwa na kikao na kila mtu ambaye ako hapa, mtaonana. So kwa saa hizi asanteni sana. Ukiwa na jambo lolote, simamisha tu usher mmoja ambaye amesimama kando yako uweze kumuuliza na atakujibu. Asanteni sana.
Haya, tumpigie makofi mazuri chairman wa kanisa. Naomba watu wetu wa technical tafadhali, mitandao inasema ya kwamba hakuna sauti. Kwa hivyo tafadhali, kwa heshima kabisa, angalieni, maana wale watu wako online hawatusikii hata kidogo, sielewi tatizo liko wapi. Haya basi, kama vile ambavyo mmeweza kuambiwa, wageni wetu wa heshima, utaweza kutumia kanyumba hiyo hapo, mtaelekezwa na ushers wetu, mtaonyeshwa mahali ambapo mtu anaweza akajisaidia na itakuwa iko salama kabisa. Wakati huu nataka nimlete dada yangu Pastor Rose ili akaweze kutuletea waimbaji, tukaweze kupata nyimbo mbili tatu ili tuweze kuendelea na program. Kwa hivyo karibu sana my sister, na tutakuwa tumebarikiwa. Thank you very much. Karibu.
Haleluya. Niinulie mkono vizuri, najua unaniona, inua tu vizuri. Haleluya. Ninashukuru kila mmoja ambaye amekuja mahali hapa, na ninashukuru kwa sababu ya kukuwa na nafasi njema ya kukuja kuomboleza pamoja na Nabii Daktari Victor Kanyari. Kwa hivyo nashukuru kwa maana hujapoteza muda wako. Ni siku ambayo tumekuja kuongelelea mambo ya Betty Bayo. Ainuliwe Bwana. Ninataka tusimame kwa miguu yetu ninapoleta waimbaji, tumwabudu Bwana, alafu nikuletee wale ambao wanaleta kigosho. Tusimame kwa miguu yetu wote, tusimame kwa miguu yetu wote, tuweze kumwabudu Bwana kwa pambio moja peke yake, kisha tuweze kuendelea. Haleluya. Katika kila jambo, mradi tuko katika nyumba la Mungu, ni lazima tukaribishe uwepo wa Bwana katika kila jambo. Mradi tuko katika jumba la Mungu, ni lazima tukaribishe uwepo wa Bwana. Kwa hivyo ninaomba praise and worship waweze kukuja hapa mbele ili tuweze